دورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Ni Dakika Maal Qur'an. Tuishi dakika moja na Qur'ani tukufu, na leo tutaishi na aya ya 10 katika sura ya Almunafiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika aya hii hali ya baadhi ya watu pindi watakapokuwa katika sakaratul maut. Allah anatuambia, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Na toeni katika vile tulivyowaruzuku kabla ya mmoja wenu kufikiwa na umauti, kabla ya mmoja wenu kuwa katika istihdar, katika hali ya sakaratul maut, kabla ya mmoja wenu roho kufika katika koromeo na hatua ya mwisho. Na hapo ndipo akaanza kusema maneno yafuatayo: fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Akasema mwana wa Adam, ewe Mola wangu mlezi, ninaomba unicheleweshe mpaka muda kidogo. Mwana wa Adam anapokuwa katika sakaratul maut ataomba Allah ampe fursa ndogo sana na muda mdogo amcheleweshe, ili akafanye nini? Aende umra? La. Ili aende haj? La. Afanye nini? Atatamani kufanya jambo moja tu na hatosema jambo jingine ila hilo moja tu. Jambo gani? Allah anasema faasaddaqa wa akum minas salihin, ewe Allah, nicheleweshe muda kidogo tu ili nipate kutoa sadaka, ili nipate kutoa sadaka mbalimbali na nipate kuwa miongoni mwa watu wema. Ujumbe huu umfikie kila bakhili mkono wa chuma. Ujumbe huu umfikie kila ambaye ni bolten nut, nati iliyokosa spana, hailainiki kwa njia yoyote ile. Jambo la Allah halitaki, la mtume halitaki, la dini halitaki. Yeye ni bakhili tu, yeye ni kuchuma mali tu. Utakapokuwa katika sakaratul maut utatamani urejeshwe, upewe muda walau mdogo, ukatoe mabilioni uliyoyaficha katika akaunti zako. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. It's too late. Umekwisha chelewa baba. Allah hatoichelewesha nafsi pindi ajali yake itakapofika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na hakika ya Allah ni mjuzi mno juu ya yale mnayoyafanya. Msisubiri kufika hatua hiyo ya sakaratul maut kisha mkaomba ombi la kucheleweshwa ili mkatoe sadaka, na ombi lenyewe litapigwa chini, mtakataliwa na mtakufa hali ya kuwa mmefedheheka, waliyadhu billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.